Habari rafiki, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kutupatia nafasi tena ya kujadili neno la Mungu wakati huu. Leo tunakwenda kujifunza habari ambayo ni swali na limekosa, mara nyingi limekuwa likijibiwa vibaya na kwa kifupi limekosa majibu. Lakini limekosa majibu kwa sababu watu hawayatumii maandiko vizuri. Kabla tujaingia katika somo hili, hebu tuombe. Mungu na Baba yetu wa mbinguni, tupatie majibu yako kutoka kwako kupitia maandiko matakatifu tukiongozwa na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Swali hili ni kuhusu habari ya mke wa Kaini. Mke wa Kaini ametoka wapi? Kwa sababu zimezuka story kudai kwamba mke wa Kaini ametoka kwenye jamii ya watu wengine waliokuwepo tofauti na Adam na Hawa. Tunakwenda kuyapata maandiko matakatifu yenye majibu. Lakini kabla tujaingia katika majibu, tufungue kitabu cha Methali 30 na mstari ule wa 6 ambapo Biblia inasema hivi: usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana u mwongo. Shida inakuja hapa, majibu yanakosekana kwa sababu watu wanaongeza maneno yao katika Biblia. Lakini pia wengine wameifanya Biblia kuwa ni kitabu dhaifu kinachohitaji kusaidiwa na vitabu vingine kufafanua uhalisia wake, lakini si sahihi kufanya hivyo. Jibu hili lipo katika maandiko matakatifu, na leo kwa uwezo wa Mungu tunakwenda kupata kile ambacho ni tamanio letu. Mke wa Kaini ametoka wapi? Kwa nini watu wamekuwa wakikosa majibu sahihi? Andiko lingine ni kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 22 na mstari ule wa 29. Biblia inasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Watu wengi kila wanachoambiwa na viongozi wa dini wao wanaitikia na hawasomi ili kupata ufafanuzi wao kwa uelewa wao unaoongozwa na Roho Mtakatifu, lakini wamekuwa wakitegemea mawazo ya viongozi wa dini. Imefika wakati kila mmoja asome Biblia kwa sababu inabeba wokovu wa maisha yake mwenyewe binafsi pasipo kutegemea mawazo ya mtu mwingine. Hivyo kila mtu ana haki ya kusoma Biblia kwa sababu wokovu ni kwa mtu binafsi. Tuende katika somo moja kwa moja. Kwanza lazima tumfahamu Kaini ni nani? Kaini ni nani? Mwanzo sura ya 4 na mstari ule wa kwanza. Mwanzo sura ya 4 na mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Adamu akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Hivyo Kaini ni mtoto wa Adam na Hawa. Baada ya Adam na Hawa kuunganishwa na Mungu, akazaliwa mtoto anayeitwa Kaini. Lakini ukisoma fungu la pili, Biblia inasema akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Kwa hiyo Adamu na Hawa walikuwa na watoto wawili, na mmoja kati ya watoto hao wa kwanza kuzaliwa alikuwa akiitwa Kaini. Sasa changamoto iko wapi ili kumpata mke wa Kaini? Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10 mpaka 17, inaonekana wanapewa maagizo, Kaini na Habili wanapewa maagizo ya kwenda kutoa sadaka na kwa sababu Habili alikuwa ni mchunga kondoo, alipeleka wanyama wazaliwa wa kwanza wa wanyama waliokuwa akiwachunga na sehemu nono za wanyama wale na Kaini akapeleka mazao. Lakini utaratibu wa sadaka hii Mungu alitoa maelekezo, na sadaka ilikuwa inahitajika ni sadaka ya nyama, sadaka ya mnyama, kwa sababu sadaka inatoka ili kupatikana ondoleo la dhambi. Hivyo si sahihi, haikuwa sahihi kwa Kaini kupeleka mazao. Alipaswa kufanya itakavyowezekana apate mnyama wa kwenda kutoa sadaka kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Fundisho tunalolipata hapa ni kwamba tunaweza tukawa tunafanana kwa kila kitu katika muonekano, kidini na mambo mengine yote, lakini namna ya kulipokea neno la Mungu na kulitafsiri vizuri Tukatofautiana. Kuna wanaotii neno la Mungu kwa uhakika na wengine wanafanya ili kuonekana kwamba wamefanya. Hili ndilo fundisho la kisa hichi cha Kaini. Lakini swali linakuja, mke wa Kaini ametoka wapi? Tukisoma Mwanzo hiyo hiyo sura ya 4 mstari ule wa 17, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Baada ya Kaini kuona wivu kwa ndugu yake na akaamua kumuua. Baada ya kumuua, unaonekana kuwa na majadiliano katika sura ya 4 mstari wa kuanzia mstari ule wa 10 mpaka 17. Mungu anamwambia, kwa nini umefanya hivi? Basi kwa sababu umemuua ndugu yako, basi ardhi haitakutolea mazao. Lakini Kaini akamwambia Mungu kwamba hiyo adhabu ulionipa ni kubwa sana kiasi kwamba sitakuwa na makazi duniani. Basi Mungu akambadilishia akamwambia, basi kila atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Fungu la 17 linaonekana moja kwa moja baada ya Kaini kuondoka mbele ya uso wa Mungu, mbele ya uso wa Bwana, akaenda kukaa katika nchi ya Nod mbele ya Eden. Na hapo anakwenda anapata mke, na Biblia inasema katika fungu la 17 akamjua mkewe, akazaa mtoto, akapata mimba, akazaa mtoto, akamwita jina lake Henoko. Kumbuka Henoko huyu anayezungumzwa si yule wa kizazi, si yule aliye, si huyu Enoko aliyepaa kwenda mbinguni, ni Henoko mtoto wa Kaini. Kwa hiyo tunazungumza habari ya Henoko mtoto wa Kaini hapa. Sasa swali linakuja, amepata wapi mke ili apate mimba? Lakini kuna watu wanadai kwamba huyu mke wa Kaini alitoka katika kizazi cha watu wengine tofauti na Adam na Hawa. Katika Biblia hakuna andiko lolote linalothibitisha hivyo. Hakuna andiko lolote linaloonyesha kwamba kuna watu waliowahi kuishi kabla ya Adam na Hawa au waliowahi kuishi kipindi cha Adam na Hawa. Kwa nini? Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 20, Biblia inasema hivi: Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa mama yao wote walio hai. Maana yake ni nini? Wote ambao tumeitwa kuwa wanadamu leo, wote ambao tunaitwa kuwa watu leo, tumetoka kwa mwanamke mmoja anayeitwa Hawa. Na Hawa mume wake ni nani? Hawa mume wake ni Adam. Hivyo dunia yote, watu wote ambao wamewahi kuishi duniani walitoka kwa watu wawili ambao Mungu aliwaunganisha wakawa mwili mmoja. Adam na Hawa ndio chanzo cha kuwepo kwa wanadamu wote, na ndio maana leo tunaitwa wana Adamu, watoto wa Adamu. Hivyo hakuna mtu mwingine yoyote tofauti na Adam na Hawa walioanzisha kizazi isipokuwa wao tu. Sasa tofauti na hivyo, ukisoma kitabu cha Mwanzo 5 sura ya 3, Mwanzo 5 sura ya 3 anasema Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, akamwita jina lake Seti. Fungu la 4, siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa ni miaka 800, akazaa wana waume na wake. Fungu la 5, siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, akafa. Hivyo kwa namna hii basi inaonekana kuwa Adamu hakuishia kupata watoto wawili kwamba au watatu, kwamba ni Kaini, Habili alikwisha kufa akazaliwa Seti, lakini Biblia inaonyesha kwamba kumbe walizaliwa na watoto wengine waume na wake, na hata idadi haijatajwa. Kwa hiyo moja kwa moja kumbe kulikuwa kuna watu wengine ambao pia walitoka kwa Adam na Hawa. Mke wa Kaini alitoka katika kizazi cha Adam na Hawa. Kumbuka Mungu aliumba watu wawili waijaze dunia, akawabariki, akawaambia zaeni mkaijaze nchi. Hivyo hakuna andiko lolote katika maandiko matakatifu Biblia linaloonyesha kwamba kulikuwa na watu walioishi kipindi cha Adam wasiotoka kwa Adam. Mke wa Kaini alitoka katika kizazi cha Adam. Mungu akubariki sana unapopata nafasi ya kujitegemea katika kusoma maandiko matakatifu ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Asante, karibu katika kipindi kinachofuata.
You.